Siku tuliona kuna umuhimu wa kutoka na kwenda kujifunza sehemu zingine, na moja ya eneo tulolenga ni jiji la Dar es Salaam kwa maana ya halmashauri ya Ilala, ambayo kiukweli wanafanya vizuri katika maeneo mengi ikiwemo ukusanyaji wa mapato, udhibiti wa taka ngumu, lakini miradi mbalimbali inayoendelea katika halmashauri hii. Tunajua jiji hili lina watu wengi, uzalishaji wa taka ni mkubwa, lakini pia uhitaji wa kuhudumia watu ni mkubwa, na hivyo halmashauri lazima ijiweze kimapato. Kwa hiyo tukaona tuje hapa tujifunze, na tunashukuru tumepata faida kubwa sana. Tumeanza kujifunza namna nzuri ya ukusanyaji wa mapato, na tumeona bajeti yao ya mapato ni kubwa, lakini wanajitahidi kutumia mbinu mbalimbali, wanakusanya zaidi ya 100%. Kwa hiyo sisi pia tumepata mbinu badala za kwenda kufanya huko kwetu, lakini vile vile tumeona namna nzuri ya udhibiti wa taka ngumu na matumizi mbadala ya taka hizo baada ya kuwa wamezichanganua. Kwa hiyo pia hapo kuna ajira, lakini kuna uhifadhi wa mazingira ambapo tumeona pia na namna nzuri ya kupendezesha miji yetu. Lakini kubwa sana tunajua kabisa kwamba halmashauri lazima ijiweze kiuchumi ili kutoa huduma bora, na hatutegemei bajeti tu hizi za kawaida. Na ndio maana leo tuko hapa tunaangalia mradi huu uliokuwa wa DDC na sasa umebadilishwa ili ulete tija na kuongeza mapato ya halmashauri. Na kwa sababu halmashauri nyingi zinakuwa hazina uwezo wa kifedha, tumeona kumbe kuna njia mbadala kama huu mradi wa DDC ambao unaendeshwa kwa njia ya PPP. Inawezesha kabisa halmashauri kupata miradi mikubwa yenye kuongeza mapato na hivyo kutoa huduma bora kwa jamii na kwa wananchi wake.
Asante sana.
Kingine.